Katiba ya Kenya inasema after 4 years and a half, I think, and a half hapo kutakuwa na uchaguzi. Unanielewa? So anaweza kujaje kuja kusema kwamba hakutakuwa na uchaguzi, watu wasichukue kura? President hana makosa. Kusema ukweli, president hana makosa. The only problem iko na makosa ni hawa viongozi ambao Ruto ameamini wamemzunguka. Ukiangalia kama hapa Mount Kenya, si Ruto alikuwa hapa Thika, Ichung'wah alifanyiwa nini? Inakuonesha president wakati anaongea watu hawana vita na yeye, hawana chuki na yeye, lakini wakati Ichung'wah na wale wengine wanapatiwa kuongea, wao ndio wako na shida. Inakuonesha nini? Inakuonesha president anaweza kuwa hana shida on the other side, but these people ambao wamemzunguka kina MP na whatever, wao wako na shida na ground. Katiba ya Kenya inasema after 4 years and a half, I think, and a half hapo kutakuwa na uchaguzi. Unanielewa? So anaweza kujaje kuja kusema kwamba hakutakuwa na uchaguzi, watu wasichukue kura? Kati ya rais na Gachagua nani anaweza kuwa?
Ah, ah, tuulize rais na Matiang'i.
Eh?
Tuulize rais na Matiang'i, acha kuweka Gachagua.
Kwa nini tusiweke Gachagua?
Yeye ni wa Mlima.
Rais na Matiang'i wote wanafanana. Rais ni wa hasira, Matiang'i ni wa hasira, hata Gachagua ni wa hasira. Na nikwambie kitu moja, Mapesa, tuache kushinda tukizungushwa huku tuseme ati kuna rais atakuja atakuwa anapeleka mambo vile wananchi wanataka. Hakuna hata siku moja, hata mmoja hivi, hakuna. Hawa watu wote wanafanana wote, na wote hakuna mtu hana alama ya uizi.
So in short, Yeah, hello hello guys, manze karibuni sana hapa hivi kwenye show nambari moja, na baadaye tumewatupa ile tu zaidi, lakini from now we are back hands on, hakuna tena kulala tena kama vile tumekuwa tukilala. Anyway manze, karibuni hapa hivi sana kwenye show without wasting time. Kama huja subscribe, consider subscribing so that any updating information ikitokea tunaku update. So without wasting time, acha kwanza tujue guest ni nani. Mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Kabisa.
So tuanze na jina.
Ah, Simon.
Simon.
Kama kawaida.
Yes.
Yeah.
So by the way Simon, bila kupoteza wakati, najua watu wametungojea ile tu zaidi, Wanataka kujua what's trending.
Kabisa.
Na bila kupoteza wakati tumesikia ya kuwa 2027 hakuna uchaguzi. Tueleze kuhusu hiyo.
Sasa hiyo maneno nilisikia na Prophet Peter anasema kwamba hakuna uchaguzi 2027. Methali 18:18 inasema kura hukomesha marumbano kati ya ndugu wawili. Ndivyo maandiko inasema, hiyo ni maandiko. So kusema hakuna election na Biblia yenyewe inasema kura hukomesha marumbano. Kama marumbano kama iko na Gachagua, iko na Ruto na kina oppositions. So ni kumaanisha kura ndio itafanya, kura ndio italeta utengano. Tutajua
Hebu kwanza tuelewe malumbano ni nini?
Marumbano ni kama saa hii unasikia Ruto ako pande hii anatukana Gachagua, Gachagua naye ako pande hii wanatukana Ruto, that kitu kama hiyo. Na wote wanang'ang'ania kiti moja kile kimekaliwa na President William Ruto. Na kiti hauwezi ukakalia bila kupitia kura ya mwananchi. Na acha katiba hiyo ni it is a biblical, hiyo ni maandiko inasema kura hukomesha marumbano. So tunaenda 2027, tunaenda 2027 kufanya kama vile maandiko inavyosema na kama vile katiba yetu ya Kenya inavyosema. Yeah.
So ukisema ati kuwa ili ukuwe president pale lazima ukuwe umepata kura. Huyu Pastor Peter yeye mwenyewe alifungua kinywa na akasema kuwa yeye ndio ameweka Ruto pale na yeye ndio 2027 atamtoa na kutoka 2027 yeye ndio atakuwa president. Hebu tupatie ukweli
Hebu nikwambie kitu kimoja. Saa ingine mimi naonaga ni kama watu wakumechanganyikiwa ama mtu ako na ushetani fulani because Ruto kumuingiza kwa hiyo kiti tulienda 2020, 2022 tukavoti kura tukamweka kwa uongozi. So huwezi kuja kutuambia wewe ndio uliweka Ruto ati sijui wewe ndio utafanya nini, ati sijui uchaguzi haitakuweko. Uchaguzi itakuweko, itakuweko na hata wa leo, hata tukitoka hii dunia, hata mwenye atakuja uchaguzi itakuweko. Yeah.
Unajua kuitwa jina prophet ni inamaanisha kuwa unaona kinachokuja mbele. Pastor Peter yeye aliposema kuwa 2027 hakuna uchaguzi, alikuwa ameonyeshwa na Mungu mbele vile kuko.
Kwani Mungu si ndiye mwenye Biblia?
Ndio hiyo.
Sasa kwa nini Mungu anajiconfuse? Unajua Mapesa, kama mtu amechanganyikiwa, wacha kuigiza Mungu mahali.
Mungu mwenyewe ndiye amesema kura hukomesha marumbano.
So unamaanisha prophet amechanganyikiwa?
Au automatically.
Tangu lini?
Automatically, because hauwezi kuja kusema hakutakuwa na kura. Hakutakuwa na kura, itakosa kuwekwa aje? Utaingia kwa hiyo kiti namna gani?
Na si
Number one, tuko na katiba ya Kenya, tuko na Biblia, tuoneshe utatumia formula gani kuingia kwa hiyo kiti.
Si alituambia yeye ndo aliweka Ruto pale.
With which formula?
Si yeye ni prophet?
Prophet gani?
Eh?
Prophet gani?
Pengine ako na nguvu.
Haya, yeye ni prophet sahi. Watu wanalia huko wanasema Ruto, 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 Ruto. Si saa hii atuoneshe vile atamtoa. Unanielewa?
Mm.
So tuache propaganda ya kusema sijui ni yeye atakuwa, sijui yeye ni mfalme wa amani, sijui nimejisikia anajiita mfalme wa amani. Mfalme wa amani wapi? Wapi? Uchaguzi lazima utakuweko, watu watoke waende wachukue kura, Gen Z waende wachukue kura, wavote kura pahali ambapo wanataka. Yeah.
Maanake unapinga prophet. Kwani mbona unampinga hivi?
Na umpiga juu, hauwezi kuamuka asubuhi kutuambia wewe ndio utakuwa, tusiende kuchaguana na hata tusiamuke kwenda kuchukua kura, ili hali Biblia inatuagiza tuende tuchukue kura, tukuje tutenganishe dume wawili. Unanielewa? Katiba ya Kenya inasema after 4 years and a half, I think, and a half hapo kutakuwa na uchaguzi. Unanielewa? So anaweza kujaje kuja kusema kwamba hakutakuwa na uchaguzi, watu wasichukue kura?
Pengine ameonyeshwa na Mungu.
Mungu mgani?
Si Mungu huyu mmoja mwenye
Mungu ni wetu sisi wote. Is it true? Mungu hajawahi kujiconfuse pahali.
Mungu anatumia mtu.
Yeye hutumia mtu, sikatai. Hutumia mtu, sikatai. Si basi huyo Mungu anamuongelesha amtumie sahi kutoa Ruto kwa hiyo kiti?
Yeye ndo aliweka Ruto, so akitaka
Ndio tunasema ni yeye alimuweka. Watu wanalia Ruto kumbomolewa, sijui kumefanywa nini, sijui nini wanasema, sijui SHA, sijui whatever. Si saa hii atutolee Ruto tuone amemtoa. Prophet, tutolee Ruto tuone umemtoa.
We.
Prophet, amuka asubuhi utuambie kesho Ruto hatakuwa. Wacha kutuambia tungoje 2027. Yeah.
Unajua swali moja ni watu by the way pale hivyo wenye wanatazama wanajiuliza, aya, kama si Ruto atakuwa, then who's next? Kwa hivyo by the way the prophet alisema yeye mwenyewe kuwa Ruto si atarudi pale hivyo kwa kiti 2027, ila the prophet mwenyewe ndo atakuwa the president.
Amesema huo prophet, nimemsikiza vizuri. Amesema Gachagua asiende uchaguzi, hata Ruto asiamuke kwenda uchaguzi. Yeye ndiye atakuwa rais. Yeye ndiye atakuwa mfalme, kwa hiyo anajiita mfalme wa amani. Atuambie mfalme wa amani atakalia hiyo kiti na formula gani?
Pengine amepewa hekima na Mungu.
Gani? Si atuonyeshe saa hii. Saa hii atuonyeshe. Yeah.
Sasa kwa hivyo
Yeye ndiye aliweka Ruto kwa hiyo kiti. Ndivyo ametuambia. Si yeye ndiye aliweka Ruto? Si saa hii atuonyeshe vile atatoa Ruto kwa hiyo kiti. Saa hii amuke asubuhi atuambie leo Ruto hatakuwa kwa hiyo kiti. At the other side, ndio nakwambia uone mtu amechanganyikiwa. Juzi alikuwa ametoa prophecy nyingine. Alikuja ameanza kusema sijui mama fulani sijui ataenda choo, sijui atafanya nini.
Nani alisema hivyo?
Huyu prophet huyu. So ukitaka kujua mtu amechanganyikiwa, it is like this. Huwezi kuamka asubuhi kuambia watu wasiende kuchukua kura. Gen Z waende wachukue kura, tuende tuvote kura, tuchague kiongozi ambao mnahitaji. Kama ni Ruto tumrudishe, kama ni opposition tutafute leader mwingine tuweke. Yeah.
So kwa hivyo akisema Gen Z wasichukue kura, so like ukiangalia kwa njia nyingine pengine anamaanisha nini?
Huyo ni kama kutumiwa na shetani. Yeah.
Prophet anatumiwa na shetani.
Huwezi kuamka asubuhi waambie watu wasichukue kura na watu wanataka mabadiliko. Kuna hawa member of parliament na kuna kitu watu hawajaijua. Let me tell you, president anaweza kuwa hananga makosa sana. Hawa viongozi tulichagua chini, governor, MCA, MP, women rep na senator, senate, hao ndio wanafaa kuwa wanafanya kazi. So unakuta wale viongozi tuko nao wako chini hawafanyi kazi, wanangojea ile ya president, wanashinda wakituambia president. Sisi hata hatuna haja na president, tuna haja na hao viongozi wako hapa.
So ukisema hivyo unamaanisha kuwa wewe huna ubaya na president
Sijasema sina ubaya na yeye, siko na usinishike vibaya. The same the hand side, mimi sina ubaya na yeye, but taifa lazima lipelekwe vizuri. Yeah.
Unajua, kulingana na statement yako inaonekana kuwa unatetea the president, alafu unasema wafuasi wake ama wale wadogo wake ndo wenye makosa.
In the other side, nacha nikwambie Mapesa, president hana makosa. Kusema ukweli, president hana makosa. The only problem iko na makosa ni hawa viongozi ambao Ruto ameamini wamemzunguka. Ukiangalia kama hapa Mount Kenya, si Ruto alikuwa hapa Thika, Ichung'wah alifanyiwa nini? Inakuonesha president wakati anaongea watu hawana vita na yeye, hawana chuki na yeye, lakini wakati Ichung'wah na wale wengine wanapatiwa kuongea, wao ndio wako na shida. Inakuonesha nini? Inakuonesha president anaweza kuwa hana shida on the other side, but these people ambao wamemzunguka akina MP na whatever, wao wako na shida na ground.
But who is the controller?
Hata kama Ruto ni controller, unajua Kenyatta leo anaweza kuwa controller wako, nikwambie nenda mahali fulani, hapa katikati sijui utaenda namna gani, unanielewa? Nimekutuma nenda Githurai, is it true?
Mm.
Ama nenda Nairobi, sijui hapo katikati utatumia formula gani kwenda katikati, either ufanye mazuri ama ufanye mabaya kabla ufike Nairobi katikati. Umenielewa?
Kabisa.
So Ruto hana shida. The problem ile tuko nayo Kenya ni hawa viongozi MPs, governors and senators.
Ruto ni msafi kabisa.
Sijasema ni msafi. Sijasema ni msafi. And the other side, hii mambo ya kusema ati Ruto aliua. Ruto ndio kingmaker, but hapa chini ametuma askari, endeni muweke ulinzi mahali fulani. Si ni ukweli?
Mm.
Sasa askari akishoot mwananchi, ni Ruto ameshoot?
Sio Ruto.
Wao tunasema ni Ruto ameua.
Amri imetoka wapi?
Unajua sheria za kiaskari, askari kazi yake ni kuweka amani.
Lakini hakuna mahali pameandikwa ua.
Ndio hiyo ndo nataka kukuja. Askari ndiye anaweka amani, hiyo ndiyo kazi yake ya kutuliza mahali kuna furugu, anaenda anatuliza, panakuwa na amani. Lakini askari hana mandate ya kuua mtu ambaye hana makosa. Unanielewa? Sasa Mapesa, ukiua, nitasema ni bibi yako ameua?
Hapana.
Good. So nimekwambia nenda ufanye kazi. Sasa huu umeenda umefanya sana kazi zako. Wanafaa kubeba, kama ni askari aliua, beba msalaba wake bila kubebeza rais.
So sio rais aliambia askari waende waue.
Ah, sioni. Eh. Sioni mahali rais alikujania na hiyo mauaji ya Gen Z. Sioni. Sioni. Pahali president alikujania na hiyo mauaji ya Gen Z. Mimi natafuta nakosa.
So kwa hivyo unamtetea rais leo?
Namtetea. Na simtetei kwa sababu nampenda. Namtetea kwa sababu lazima tuweke haki, haki ikae kando na uongo ukae kando. Yeah. President hakuna mahali aliamurisha endeni muue, isipokuwa hapa alisema na yeye hapa walikosea. Kila mtu tuliona alisema watu wapigwe risasi miguu.
Na si ndio nilikuwa nataka kukuleta hapo sasa.
Hiyo ndio mahali tu alienda alikita kiasi, lakini kama hangeongea hivyo hakungetulia vile kumetulia.
So turudi kwenye point yetu, tulikuwa hapa kwa Prophet Peter.
Prophet, yeah.
Kati ya Prophet Peter na Ruto, nani ndio unaona pengine atachukua urithi tena 2027?
Kati ya Prophet Ruto, Prophet Peter.
Prophet Peter na Ruto.
Ah, sasa unaweza linganisha kifo na usingizi kweli?
So,
Hiyo sio ni kama kulinganisha kifo na usingizi.
So in short tunamaanisha Ruto na
Sasa Prophet anajulikana kwa kijiji yao, ni wapi anajulikana? Hata afadhali ungeniuliza kati ya rais na Gachagua nani anaweza kuwa?
Ah, ah, tuulize rais na Matiang'i.
Eh?
Tuulize rais na Matiang'i, acha kuweka Gachagua.
Rais, kwa nini tusiweke Gachagua?
Yeye ni wa Mlima.
Rais na Matiang'i wote wanafanana. Rais ni wa hasira, Matiang'i ni wa hasira, hata Gachagua ni wa hasira. Na nikwambie kitu moja, Mapesa, tuache kushinda tukizungushwa huko tuseme ati kuna rais atakuja atakuwa anapeleka mambo vile wananchi wanataka. Hakuna hata siku moja, hata mmoja hivi, hakuna. Hawa watu wote wanafanana wote, na wote hakuna mtu hana alama ya wizi na hakuna mtu hana lawama ya kuua.
So in short, So in short, kutoa Ruto kuweka mwingine ni the same thing.
Na kuambia it is the same thing unless upate kiongozi kama Mwai Kibaki, unless upate kiongozi kama Mwai Kibaki, hana tamaa ya wizi, hana tamaa ya mali ya watu, unaona, na hana siasa ya matusi na whatever. Sasa unakuta rais anasimama na huko anaambia wengine mnahara, wewe na yeye mwingine huko anamwambia umekonda masikio. Sasa hao ndio viongozi wetu tunasema tuko na wao.
Na ni rais.
Na ni rais. You see?
Haya, so kando na hivyo, Gen Z wamekuwa wakiuliza oh, like Gen Z sasa ni kama wamegawanyishwa mara mbili. Si kugawanyisha, wamegawanyishwa mara mbili. Kuna wale ambao wanauliza, so mnasema Ruto must go 2027. Mnataka kuweka nani? Like wewe unaona who is the preferable?
That's a question. Hiyo ndio tunauliza. Tutaweka nani kwa hiyo kiti? Hiyo ndio question ile tuko nayo. Tutoe Ruto ndio. Ruto ni muuaji, ni mwizi, sijui ni nani. Ni nani tutaweka hapo?
Kama ni wewe ungetaka tuweke nani?
Kama mimi, wacha hiyo wakati ikifika tutasema, lakini kwa saa hii wote mbadi, hata ule amekalia kiti, nothing.
See, I feel like tukitoa the current regime alafu tuweke watu wengine, maybe it can bring change.
Na Wakenya kuambia hivyo itakuwa ni ngumu. Mapesa. Unajua shida yetu sisi, sisi ndio tunaweza badilisha nchi na sisi ndio tunaweza haribu nchi. Unanielewa? Saa hii watu wanalia mambo ya SHA, mambo ya nini, mambo ya nini, hivyo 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 hivyo, lakini utaamuka utakuta asubuhi tumeamka tumechagua tu wale viongozi wale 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 tu, tumewaweka kwa kiti wale wale tu, lakini tulikuwa tunalia, then tukikaa mwaka moja usikie wameanza kulia.
Basi ukisema hivyo basi sioni haja ya kadi juu vijana sasa tunasema tuko kadi. Kama unasema hivyo ati tukitoa Ruto tuweke mwingine tena bado shida ni ile ile.
Sijasema watu watu wachukue kadi, lakini mtu achukue kadi ukijua unachukua kadi ya kubadilisha maisha yako, ya kubadilisha maisha yako. 2022 tulikuwa na mtu anaitwa Raila Amolo Odinga kwa ballot. Tulikuwa na mtu anaitwa George Wajackoyah kwa ballot. Tulikuwa na mtu anaitwa William Ruto kwa ballot. Tulikuwa na mtu anaitwa Waihiga Mwaura Mwaura kwa ballot.
Kwa ballot.
Si ni ukweli? Waihiga Mwaura ni pastor. Hajai kuwa na lawama hata kidogo. Wajackoyah isipokuwa ni mambo tobaki, sasa kumsikia na lawama mahali. Mbona hatukuchagua hawa ambao hawana lawama? Tunaenda kuchagua mwenye tunajua anajulikana.
Point yako ndo gani sasa?
Pointi yangu iko hapa. Tukitaka kubadilisha nchi tunaweza tukabadilisha. Kama kura zenye tumechukua ni za kutaka kubadilisha maisha yetu, tunaweza tukabadilisha. Si lazima tuende tuchague Ruto maana ako na jina kubwa. Si lazima tuende tuchague Gachagua maana ako na jina kubwa. Si lazima tuchague Matiang'i juu ako na jina kubwa. Tunaweza kuja tuchukue Mapesa, tuone Mapesa ako na uwezo wa kuongoza taifa letu. Mapesa anaweza kutuongoza bila tamaa. Tuweke Mapesa hapo na kura zetu. Yeah. Umenielewa?
Mhm.
So change haiko kwa hao viongozi na usingojee hata mkichagua Gachagua, mchague Ruto, mchague nani, ati kuna wakati Kenya itabadilika. Ati kuna kwanza hii mambo ya kuambia ati kuna pesa kwa mfuko, amuka ukatafute pesa. Umeshika?
Unajua ukisema hivyo basi ni kama unaambia vijana waachane na kadi.
Ah, no, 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 no.
Waache kuchukua kadi.
Sijawaambia waachane. Nishika point yangu.
Maanake unajua like the same thing ndo umesema na imejirudia. Umesema tukitoa Ruto tuweke mwingine, the same shida tutakuwa nayo. So sasa basi tunafaa kufanya nini?
Tutakuwa nayo kwa sababu sisi tunapoenda kuchaguana, tunakuja, mtu anakuja anatuhonga, anatupatia pesa, wewe unaenda unavoti kura kwa sababu umepewa pesa. Ile tuma pesa, maana umepewa pesa. Then ukitoka hapo, huyu mtu akiingia kwa hiyo kiti, una expect ataenda kufanya kazi? Ataenda kurudisha pesa yake yenye ulikula? So siku ile tutaamua tunaenda kuchaguana bila kuitisha pesa, bila mtu ati amekuja na pesa ndio tunapea. Tuchague kiongozi, maana ni kiongozi ako na jukumu, ako na uwezo wa kuongoza taifa, ako na uwezo wa kuongoza tuseme ni eneo bunge, ako na uwezo wa kuongoza gavana, ako na uwezo wa kuongoza kaunti fulani, ako na uwezo wa kuongoza kama ni MCA, anashughulikia mambo ya barabara, anashughulikia mambo ya wote. Ni mtu ako na ile integrity ya kufanya kazi. Unanielewa? So hiyo siku tutajua kiongozi anafaa kuchaguliwa, sio kiongozi kwa sababu ametoa pesa ama amekuja harambee kanisa fulani, amekuja harambee ya mtu mgonjwa, ametoa pesa, ametoa pesa mingi, anajua kuongea, anajua kutukanana. Tuchague kiongozi maana ako na integrity ya kuwa kiongozi. Yeah.
So tunaweza fanya nini ili tu avoid hizo hongo zenye pengine tutapewa?
Ni kuangalia kiongozi, Mapesa ako na uwezo, tunawapima wote, huyu unaongea, huyu ameongea, huyu ameongea, tunajua huyu anaweza kupeleka hata bila kumuitisha chochote, anaweza kufanya maendeleo, yeah. Isipokuwa ni siasa, Mr. Mapesa,
Yes.
Kuna MP wawili wamefanya kazi mzuri. Number one ni majority leader Kimani, amefanya kazi kwake sana. Number two ni Ndindi Nyoro hapa Murang'a. Number three ni Babu Owino hapa Nairobi.